Ewe songaga ugali kabisa. Wewe songa ugali, mimi nakuja na mboga huko. Kwa nini uje na mboga utoke na wewe kijiweni? Unausonga ugali kwa unaumina pa unauacha afu unalala. Akija nakuja na fungu la samaki usiku wa manane huo. 9 inakimbia 10 huko. We tibwi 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 asubuhi siamke na kisilani kwa nini? Umenilisha ugali saa 4 usiku. Nimeota vipi mimi ndoto nyevu nzuri? Nisio kula saa 2, mtoto wa kike kala zake saa 2, kaoga zake, kikanga chake kajitia chini na huku, kaangalia zake Telemundo kapata usingizi. Kala saa 9 usiku, kasongea ugali kwenye jiko la mafuta. Mboga umekuja nayo wewe, umeifungasha hivi na gazeti, samaki wote wameingia maandishi ya magazeti toba ya Arabi. Mmekula usiku wa manane. Mmemaliza, kwa nini asichanganyikiwe usiku? Anaamka asubuhi ana kisirani kama jana kakesha anamkimbiza nguruwe pori. Kitu sio kitu anasonya. Mke wangu ana adabu, sio ana adabu. Maisha unaompitisha mwenzako ya ujeshi. Muda fulani inabidi akae mtu ale rere rere. Lakini shida ni shida, shida ni shida, shida ni shida. Jarida lolote mwanga uoni. Ni uongo uongo tu, vitu vya uongo uongo, kupeana maneno sio aloishi sio babu. Maisha aloishi babu yako wewe utayaweza wewe? Hautoyaweza mwenetu. Twende na mipango. Sasa hivi hapo ujanja mkubwa ni itafute hela, na unapoipata hela hakikisha unaimiliki hela, na unayekuwa naye mnakuwa na gaksi moja. Msifanye hii seklebekle uwanja wa ndege ya uongo uongo mwenetu.